Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, umeweza kushuhudia baada ya kuweza kuingia kambini tu kuweza kujiandaa na ligi kuu ya Tanzania bara msimu mpya kabisa. Unafahamu kwamba Simba wako pale nchini Misri wakiweza kuweka kambi yao kule Ismailia, ambapo ndio wameweza kwenda kujikita kule wakiweza kufanya kambi chini ya kocha mpya kabisa. Ukiweza kushuhudia pia usajili ukiweza kuendelea, wakiweza kutambulisha wachezaji wengine. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kuomba mechi kule za kuweza kupima kile ambacho wanajifundisha. Je, kinawaingia wachezaji akilini, wanakifanyia kazi kweli kweli? Sasa mchezo wa kwanza uliweza kuona walipata sare ya 1-1 dhidi ya Ismailia. Sasa kwa siku ya jana uliweza kushuhudia Simba walikuwa uwanjani wakiweza kucheza dhidi ya Al Akhdoud, moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi daraja la pili kule nchini Misri, moja kati ya timu ambazo zinapatikana kule. Kwa hiyo waliweza kuupiga mwingi kwa usiku ule, ukiweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuondoka na ushindi ambao umeweza kutikisa, ushindi wa goli 6-0, ukiweza kushuhudia watu wengi wakienda kambani, mtu kama Victor Akpan, mtu kama kina Jonathan Mkude na wengine kibao. Sasa mambo huku Tanzania, unafahamu kwamba wengine wamebaki Tanzania hapa Dar es Salaam wakiweza kujiandaa na wenyewe na pre-season yao. Unafahamu kwamba hawa sio wengine bali Young Africans. Sasa msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye sasa hivi yuko kifungoni, unazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kulipuka na kuweza kufichua mambo na kuweza kutupa kidongo Wekundu wa Msimbazi baada ya ushindi huu ambao aliweza kuupata kwa siku ya jana wa bao 6-0. Sasa Bwana Haji Sunday Manara sasa hivi unafahamu kwamba yeye anaruhusiwa kuweza tu kuandika kwenye peji zake, lakini haruhusiwi kuweza kufanya zile place kama ilivyokuwa wakati uliopita. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya Simba kuweza kushinda goli 6-0. Anasema kwamba ni kweli wanaweza kushinda goli 6 kutokana na timu ambayo wanacheza. Umeshasikia mtu anacheza ligi daraja la pili, unakwenda kumfunga goli 6. Unategemea hiyo ni timu ya aina gani? Ni timu ambayo ni dhaifu kulingana na ubora wa Simba. Huwezi kusema uende kucheza na timu ya daraja la pili na utujui kwamba hiyo Al Akhdoud imemaliza katika ligi daraja la pili ikishika nafasi ya ngapi. Huenda unakuta hiyo timu ilikuwa inafukuzia kutokushuka ligi daraja la tatu, na ndio maana ukaweza kuona wameweza kuwafunga hizo goli takriban kama goli 6 kwenye mchezo huo. Kama Simba ina ubora, kwa nini wasiende kuomba mechi na timu zingine za kubwa hapo Misri? Kuna watu kama unazungumzia Zamalek, kuna watu kama Al Ahly na watu wengine ambao wamemaliza katika nafasi ya 10, yani top 10 ya ligi kuu ya nchini Misri. Kwa nini wasiende kuomba mechi na timu kama hizo? Kwa ukubwa wa Simba hakuna timu ambayo inaweza kukataa kucheza na Na Simba, timu ambazo ziko Misri zinashika nafasi kuanzia ya 10 mpaka nafasi ya kwanza. Hakuna timu inaweza kukataa kuweza kucheza mechi ya kirafiki na Simba, hivyo wasiweze kutupanga na kutudanganya kwa ushindi ambao wameweza kuupata, au wameua, wamepiga bomu moshwari, wanajisifu wameua. Hakuna timu lolote hapo, tukutane kwa Mkapa. Unaona bana, unafahamu kwamba ngao ya jamii inasubiriwa kwa hamu kweli kweli kuweza kuona je, yaliyomo yamo hizi pre-season, kila mmoja ambazo anaziweka, haijalishi yupo Dar, yupo Misri, yupo Burundi, yupo Kongo, je, zinaendana na kile ambacho anafundishwa kwenye uwanja wa mazoezi? Ndio hicho kitu ambacho Bwana Haji Sunday Manara ameweza kukioji. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na ushindi wa Simba. Wewe umeuchukuliaje kucheza na ligi daraja la pili timu hii?